Sandra Faustin ameweza kufahamika na Royal Win Plus ikamtambua kwamba yeye ndiyo mshindi wetu. Sandra, mambo?
Poa tu, mambo.
Hongera sana kwa ushindi huu. Umejisikiaje kupokea?
Mara ya kwanza wananipigia simu, kwanza nilikuwa nimelala, nikaamka nikamwambia my boyfriend, nikamwambia, "Oh, nimeshinda."
Cheza mara nyingi uwezavyo ili uwe mshindi anayefuatia kwenye gari ambayo inafuatia kutoka baada ya hii gari ya Sandra.
Rayvanny V Vanny Boy Chui kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video ambayo inaonyesha kuwa amefanikisha kununua gari aina ya Rolls Royce na kuandika caption fupi inayosomeka "another one RR" kwa maana ya Rolls Royce. Wapo watu wengi sana ambao wanamiliki aina hii ya gari luxury sana hapa Tanzania, lakini Rayvanny anakuwa ni msanii wa pili kumiliki Rolls Royce hapa Tanzania ukimtoa Diamondplatnumz. Watu wengi pia wamecomment kwenye hiyo post, akiwemo Diamond mwenyewe ameandika "Chui man" kuonesha kuwa ameappreciate hiyo achievement, lakini pia Billnas yeye pia ameandika "umefunga kipindi" na kuonesha emoji ya mikono ambayo amenyoosha juu kuonesha kwamba Rayvanny kweli amefunga mtaa kama alivyomaanisha kwenye komenti yake. Kwa hiki kipindi Rayvanny amekuwa na project nyingi sana, pia shows ikiwemo ile ya South Sudan ambayo alijaza uwanja, lakini pia kubwa zaidi ni kuhusu wimbo wa Tetema. Ukiachana na ile original version ambayo kafanya na Diamond, kuna ile ya Colombia version ambayo kafanya na Malume. Sasa leo kupitia kipindi cha Planet Bongo East Africa Radio ametangaza kuachia Tetema ambayo ni version ya Kihindi ambayo ataiachia tarehe 9 Agasti 2025. So huenda project ya Tetema version ya Kihindi itakuwa imemuingizia pesa nyingi sana kiasi cha kuweza kununua Rolls Royce, kwa sababu kama unakumbuka version ya Colombia ambayo alifanya na Malume ilimuingizia mkwanja mrefu sana Rayvanny. Mimi naitwa Mkaka Knows, ukiniita Republic Announcer utakuwa hujakosea sana. Hii ni PMTV2. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili nawe pia uwe ni moja kati ya watu muhimu sana wanaopatikana kwenye hii familia kubwa.